Welcome, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakueleza na kuambia vitu za ukweli. Like the video, share the video, subscribe the channel. Ni hapa tu utapata ukweli. Ni hapa tu utapata maneno ya ukweli ambao utanichukia, ukweli utanitukana, ukweli utaepa, ukweli utakuwa unsubscribe the channel, na ni ukweli ambao utasubscribe the channel. Ukweli nataka kupea ni ukweli ya haki, ni ukweli ya kila kitu. Na kuomba like the video, share the video, subscribe the channel. Kwa hizi picha umeona hapa, tuko na picha ya senator ya US, tuko na picha ya ambassador ya US, tuko na picha ya William Ruto, tuko na picha ya Zakayo mwenyewe William Ruto, tuko na picha ya anaita aje? Wilfred wa Mutua. Tuko na hapa. Alafu ukiangalia kando ya picha hapa kuna message imeandikwa hapo mzuri sana. Inasema, "If you want to know who owns a dog, just kick it. The owner will come running." Inasemekana kwa hiyo maneno imeandikwa hapo kando, nasema ukitaka kujua mwenye umbwa ambao anabweka, au mwenye umbwa ambao imelala, au mwenye umbwa ambao inakula, au mwenye umbwa unataka kujua hii umbwa ni ya nani, inasemekana piga hiyo umbwa, utajua mwenye umbwa ni nani. Kwa sababu mwenye umbwa akisikia umbwa yake ikilia, atakuja mbio kuangalia ni nani amepiga umbwa yake. Swali yangu pia inakuja ndogo hivi. Katikati William Ruto na ambassador wa Kenya, nani umbwa au nani mwenye umbwa? Na ninakuja tena nauliza, katikati William Ruto na government ya US, nani umbwa na nani mwenye umbwa? So tunataka kujua na tunataka kuongea tujue nani mwenye umbwa hapa na nani ndio umbwa hapa. Hizo ndio vitu ambao nataka kujua, kwa sababu umbwa ilishabweka, umbwa ilishapigwa, watu wametokea. Gachagua ameongea juu ya hii umbwa, Ruto ameongea juu ya hii umbwa. Sasa tunajua kumbe hii umbwa ni ambassador wa US ndio umbwa hapa au? Yes, hiyo ndio sasa kitu tunataka kuongea hapo juu, kwa sababu kuna hii mambo sijui UDA wanataka kuongea na upinzani. Hii ni wasting time. Naambia Raila Amolo Odinga, naambia Kalonzo Musyoka, naambia watu wa Azimio wote. You are wasting your time talking with UDA people. You are wasting your time, you are talking with the government ambayo iko under US. Na unasikia maviongozi kutoka US vile wanaongea, wanaonyesha madharau. Wanaambia hata ukiongea, hata ukitoka, nothing you will change. So hawa ni the same what tunasema, the same wing on the same feather go together. Hao ni watu ambayo wako pamoja. Hao ni watu ambao wanakula kwa sahani moja. Hao ni watu ambao wanalala kwa kitanda moja. Hao ni watu ambao wanajifunika blanketi moja. You are wasting your time talking with UDA. Talking with UDA na US ni kitu moja, ambao wanakula sahani moja, wanalala kitanda moja, wanajifunika blanketi moja. Ni kama bibi na bwana hapa, ni kama umbwa na owner. So who's the umbwa, who's the owner? Nani mwenye dogi na nani dogi? So hao wote ni kitu moja. So Raila Amolo Odinga, badala ya kuongea na watu, enda ongea na Russia, enda ongea na senator wa Russia, enda ongea na ambassador wa Russia, enda ongea na leader wa Russia. PUTN sahii need new members. Sahii ukienda kuongea na Russia, ukisema tu unasema visiting to Russia, utaona vile serikali ya Kenya inakojolea, utaona vile serikali ya Amerika inawaka moto. Kwa sababu gani? Hatajua itaenda kama Western Africa. Yes, watajua inaenda kama Western Africa. So badala ya kuongea na watu, kwa sababu gani? Raila Amolo Odinga, kuna kitu unasaidia na masapota zako. Sapota zako wamekufa, wameuliwa, wamewekwa wengine kiwete, alafu kati zako na kuongea tu na kuna kitu unafanya action. They don't care about the life of your Luo people.